Ninapotaka kuwa mtengeneza maudhui kuna aina, yani kama vile magari tunajua kuna manual na automatic na kuna magari ya gesi, si ndio?
Na automatic. Yeah.
Kwa hiyo chagua tu we mwenyewe. Huku kwetu kwenye tasnia kuna anayebobea kwenye habari na mambo ya current affairs ndio kina sisi. Kuna wanaobobea kwenye burudani, kuna wanaobobea kwenye mambo ya kijamii na michezo.
Ni michezo.
Si umeona eh?
Yeah.
Yaani kuna wale wapunde si punde. Yani tumegawana. Ndio nauliza huku kwenye kutengeneza maudhui kuna specification unabobea kitu fulani, kwa sababu watu wanatuchanganya kakaangu. Yaani mtu anakuambia ndio content zangu, ndio aina yangu ya content.
Actually hicho kitu ni kipo, na kama nilivyosema mwanzoni kabisa kwamba kuna content au maudhui ni kila kitu ambacho tunakifanya kila siku kwenye jamii.
Kwa hiyo hakuna aina, ni any.
Ni sasa vipo vitu vingi. Sasa wewe huwezi kufanya vitu vyote, huwezi kutuonyesha mambo ya barabarani muda huo tuonyeshe mambo ya studio. Si, kuna muda utashindwa. Kwa mfano muda huu tuliopo hatuelewi barabarani nini kinatokea, si ndio? Au hatuelewi Kariakoo nini kinatokea.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa muda mwingi let's say wewe unashinda hapa studio, ni rahisi kututengenezea nature za presenters, wafanyakazi wa humu ndani. Mkiwa ndani ya studio hali zao zinakuwaje? Attitude labda let's say kama siku kukiwa na mvua watu wana behave vipi, watu wakiwa na furaha wana mshahara siku ukitoka watu wana behave vipi, unaelewa? Kwa sababu upo kwenye hii cycle inakuwa rahisi kupata hiyo content.
Okay.
Sijui umeelewa. Mtu ambaye yuko barabarani let's say watu wale wanaoshinda labda Magufuli stand au SGR terminal, ni rahisi kupata content ya pale kwa sababu wako pale.
Nimekuelewa.
Sijui unanielewa.
Nimekuelewa.
Lakini haimzuii mtu ambaye anashinda pale kutengeneza content nyingine. Kama ana huo uwezo anaweza. Mimi kwa nini nafanya content za gospel? Nafanya za gospel kwa sababu muda mwingi nipo kanisani, muda mwingi ni mazingira yangu, ndio cycle yangu.
Ndio mazingira yako.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kufanya hiyo content.
Unapokuwa unatengeneza maudhui unatakiwa uwe na ubobee kwenye kitu kimoja ili usichanganye watu, au unaruhusiwa kuchanganya changanya? Ipi ni njia sahihi?
Njia sahihi ni unatakiwa ubobee kwenye kitu kimoja, ila haufungwi.
Okay.
Ndo hapo nasemaga kwenye issue za trending, haufungwi kufanya vitu vingine, lakini ukiwa unafanya vitu vingi utawachanganya audience wako, wanakuwa hawajui kwamba sasa huyu mtu specific yuko wapi.
Wanakuwa wajui wakupate kwenye nini. Kwa nini nakuuliza hivyo? Wengi tunaowaona wanatujia na kitu fulani, alafu somewhere in the middle anabadilika.
Anabadilika.
Unaona mtu amekuja na content yake, anatunisha umahiri wake wa kutikisa maungo, anakaa anakatika tu, na sisi tunasema haya, hongera, kiuno bila mfupa, Mungu kaumba, unatuonyeshea jinsi ya kulindima, mashallah, nyimbo mbalimbali.
Mashallah.
Ghafla tena wewe umekaa bombani unachamba watu. Leo hamna nyimbo ya kukatika au hamna staili mpya.
Sasa
Tunakuwa tunachanganyikiwa sasa, tunajiuliza hawa weni wanatupeleka wapi?
hapo sasa mtengeneza maudhui anakuwa na kitu chake kichwani ambacho anakifikiria.
Mwelekeo ni upi?
Kuna mwingine anafanya kitu fulani ili kimpe audience. Anasema labda let's say nikipata followers 10K au 20K whatever, na namba ambayo amejipangia kwamba nita change. Kwa hiyo anatumia ile content kama ngazi ya kumfikishia kupata audience fulani kwa muda fulani. Baada ya hapo anabadilika.
Sio huo, si ni ubadhilifu huo.
Sasa ndo nimesema inabaki kwa yeye content creator mwenyewe, aim yake.
Kwa sisi walaji unatufanyia ugaigai bwana.
Mimi Mimi nataka tubaki hapo hapo ulipohoji. Umejenga hiyo hoja, nataka nije kwake. Kuna kitu ambacho kipo, yawezekana pia ndio sababu ya haya ambayo umeyauliza. Swala la engagement. Mimi nataka kumuuliza, hawa wanaotengeneza maudhui wengi wamekuwa hawana engagement, yani mawasiliano, ili wajue wanasimamia wapi, walaji wanapenda nini. Kwa maana mawasiliano, wanapoulizwa kujibu, kusikiliza wale ambao wanaofuatilia followers wao. Sijui hata tuambie engagement anaizingatiaje, kwa sababu inatajwa wengi wanaotengeneza maudhui kwa nchi ambazo zinaendelea, mfano wa Tanzania, hawana engagement, hawana kabisa mawasiliano na watu ambao wanawatengenezea ili wawe walaji. Mwingine anafanyia ukakasi tu, alimuradi apate watu. Wewe kwako hili likoje kwenye swala la engagement, kuwajibu umeulizwa, namna zingine nyingi, na kufanya mawasiliano kwa wale ambao ndo walaji na wafuatiliaji wa kile wanachokifanya?
Okay, kwenye swala zima la engagement sasa inategemeana na numbers pia. Tukiwa kwenye uhalisia, huwezi ukajibu comments 1500 au comments 2000. Kiuhalisia huwezi. Na hapa naomba nitoe tofauti. Kuna utofauti kati ya Instagram na Twitter kwa sababu mimi natumia mitandao yote miwili. Kwa Twitter kufanya engagement ni rahisi Kwa sababu
Kwako, rahisi kwako.
nadhani kwa Macrina wewe unashindwa kweli.
Kuna watu wana struggle.
Hapana,
Yes, inawezekana, lakini kwa upande wangu mimi nadhani kwa Twitter ni rahisi kidogo kwa sababu ya nature ya mtandao jinsi ulivyo. Nature inakupa ni kama inakupa uwanja wa kuengage.
Inakushawishi yani.
Mjizungumzie nyie. Mimi najua kuna watu wanapambana huko.
Na yes, kuna watu wanapambana wenye, lakini kwa Twitter ni rahisi kwa sababu Twitter haikufungi.
Hakuna hata retweet wala repost hapati.
Unajua Twitter mimi naweza nikawa sija kufollow, lakini nimemfollow Macrina ambaye amekufollow wewe. Macrina akiengage na wewe, I can see what you are doing. Unajua either ame like tu au alicomment, itakuja ile post nitaona. Tofauti na Instagram. Instagram kama sija kufollow ni mpaka ni kusearch ndo nikuone. Kwa hiyo algorithm za mitandao pia ziko tofauti. Lakini watu wanavyoanza mwanzoni huwa wanajibu kiukweli, wana engage sana. Fuatilieni. Kadri namba zinavyoanza kukua sasa ule ndo star sasa unajua unaanza kuwa
Sio kwamba wanazidiwa na wateja.
Kuna kuzidiwa na wateja, lakini kuna muda unaona kabisa kuna comments let's say 40 lakini hajajibu hata moja. Au kuna comments 20 hajajibu hata moja.
Anavimba.
Kwa hiyo kuna kuvimba, kuna muda kuna kuvimba, lakini kuna muda wanachagua nani amjibu. Mimi nikiona Macrina tunafahamiana na mjibu. Nimemwona brother hapa ame comment simjui, simjibu. You understand?
I get it.
Kwa hiyo pia ipo. Kwa hiyo sasa
Na hasa hasa X.
kwa hiyo yani uzuri ni kwamba mtu anatakiwa kama unaamua kutenga muda kwa ajili, kwa sababu audience yako ndio inakufanya uwepo hapo. Sometimes mimi I take my time kwamba now najibu comments za watu. Kwa nakaa najibu, let's say najipa dakika 30 au 40. Nitapitia kama nimepost let's say, kwa sababu unaweza kukuta kukiwa na event nimepost labda clip 10 au 15. Clip 10 au 15 ni nyingi. Kwa naweza nikakaa nikajipa time. Kwa najibu najibu najibu, nitakaposhindwa sasa ndo naendelea na shughuli, kwa sababu siwezi nikasema nitoe siku nzima niwe najibu comment wakati maisha yanatakiwa yaendelee, itakuwa ni uongo.
Kwa hata wewe mwenyewe huwezi kujibu zote.
Sio kiukweli, yes, siwezi kujibu zote.
Nataka nikuulize swali, nataka nikuulize tu swali la haraka haraka kwamba katika kipindi kama hichi ambacho kuna changamoto ya ajira kwa vijana, magraduate wanatoka vyuo, wengine hawajafika chuo na kadhalika. Ni upande mmoja, upande wa pili pia kuna biashara hata especially hizi ndogo na za kati, SMEs.
Yeah.
Ni namna gani ambako unaona hii ni fursa kwa vijana kulink up, wao kama wao kupambana na ajira kupitia mambo ya content creation, lakini pia na kulink up na hizi biashara especially ndogo na za kati?
Kiukweli kwenye swala zima la ajira kwa content, uwanja upo mpana sana kwa Tanzania, kwa sababu vitu vya kuzungumzia ni vingi, vitu vya kuongelea ni vingi, vitu vya kuandika ni, kwa sababu content sio lazima iwe clip, inaweza kawa ni maandiko yako tu ya kwenye mtandao. Sasa issue inapokuja ni kwamba hakuna mazingira mazuri ya kurasimisha hichi kitu kiwe ajira ya moja kwa moja. Kwa nini hakuna mazingira mazuri? Nadhani mlishawahi kukutana nyie na post ya Temidayo. Aliwahi kulalamika Temidayo kwamba wamezuiwa kurekodi Mlimani City. Imagine eneo kama Mlimani City mtu unazuiwa kufanya content mpaka uwe na kibali. Sio, umeelewa?
Lakini sio public area.
It's okay, kuna maeneo kiukweli kabisa. Wote hapa tunafuatilia content za watu wa nje huko Nigeria, sijui Marekani.
Mtu anapita kwenye mall, Dubai Mall kule watu wana rekodi.
Hivi imagine mtu kwenye SGR, mtu kwenye mwendokasi, mtu sijui kivukoni, you understand? Kuna maeneo ambayo ukiniambia mimi kwa utashi wangu, kama nakosea nitaomba kurekebishwa, kwamba yanajulikana kwamba haya maeneo kweli siruhusiwi kurekodi. Kwa mfano, let's say vituo vya polisi, you understand? Labda Ikulu, Benki Kuu, yani kuna areas ambazo unajua kabisa yani this hapa, lakini Mlimani City, how can Mlimani City affect mtu kwa kiukweli? Kuonyesha let's say nataka kufanya content ya maduka, siwezi kufanya mpaka niwe na kibali Mlimani City. Acha tu ndani ya Mlimani City mo parking, lile eneo la parking la nje kuonyesha labda ukumbi wa Mlimani City ni huu, watu wanataka kufanya labda maharusi, sijui sherehe, midahalo, sijui masemina, siwezi. Watajuaje? Nchi zingine au watu wengine ambao wanafuatilia content za Tanzania watajuaje kama tuna kumbi nzuri au maeneo mazuri kama Mlimani City wakati siwezi kurekodi mpaka niwe na kibali? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kiukweli kwa Tanzania ambayo mimi sitaki kusema labda sheria zimekuwa too harsh, lakini ni kama zimepitwa na wakati, ziko outdated, zinatakiwa ziwe updated. Kuna maeneo ambayo haruhusiwi watu wafanye content. Sio, umeelewa? SGR huwezi kufanya content. Sio, lakini ni miradi ambayo watu wanatakiwa wawe proud of. Watu wanatakiwa waonyeshe.
Nadhani ukakasi wangu unapokuja ni kwamba let's say labda serikali au watu ambao wanasimamia, they think kwamba watu wanaweza waka publish vitu ambavyo ni negative, na ndo kitu ambacho nadhani ndo hofu yao. Lakini kama ni kitu negative kinaweza kikawa improved, sidhani mimi kama kuna ubaya. Mbona mara nyingi tunakosoa nanilia baadhi ya taasisi, let's say benki zina huduma customer service mbaya, au umeenda kwenye sehemu, yes, yani sio tu juu, watu wanashuka, si unaelewa?
Na huwa mnazijia juu. Na evidence.
Kwa hiyo yani kwa hiyo vitu kama hivyo, kama kuna uwezekano wa kuruhusiwa vifanyike. Kama tunaweza kuwachamba watu wa nini, wa NIDA, sijui watu wa wapi wanasimangwa, watu yani taasisi nyingi zinasimangwa, kama hao kuna wanaruhusiwa kusimanga, kwa nini vitu vizuri watu wasiruhusiwe kuvionyesha? Kwa hiyo tusiogope negativity kama inaweza kuwa improved. Na kama haiwezi kuwa improved, kwa nini hiyo negativity ipo? Maanake uwajibikaji unatakiwa uwepo ili itoke.
Kwa hiyo na Noah, tumeona sasa hivi waziri wa habari Mheshimiwa Paul Makonda ameanza kukaa na content creator. Unadhani moja kati ya mambo ambayo ili ajenda yake iweze kufanya kazi vizuri, manake kuna sheria na kanuni ambazo zinatakiwa kubadilishwa
Sio chache, ni nyingi tu. Kwa mfano, hivi unajua kwamba content creators wanatakiwa wajisajili wawe na leseni ile kwa mwaka 50,000? You know that?
kama ithibati
Yeah, unajua hiyo?
Kwa sababu sio kila kitu kwenye maisha yako ni maudhui ya kupeleka, honestly. Si ndio?
Ni sahihi kabisa.
Ili waweze pia kukushughulikia vizuri.
Kwa sababu sasa tutapoelekea huko watu watakuwa wanaweka simu chooni, wanarekodi, wanasema ni content.
Yeah. Ni
Nadhani ili waweze kucontrol.
Ndio maana nasema yani sio kila kitu kwenye maisha yetu ya kila siku.
Sasa mkijisajili, mfano content creator, mkijisajili mnakuwa chini ya nani?
Si Wizara ya Habari.
chini ya Wizara ya Habari, na unakuwa unatambulika yani kwamba okay,
Yaani
Hawi mwanahabari, ni yes.
hata sisi tuko chini ya habari, lakini tuna bodi ya ithibati.
Ehe.
Content creator wakijisajili wao wanakuwa chini ya Wizara ya Habari, lakini wanasimamiwa na nani?
labda itatengenezwa bodi sasa kwa ajili ya kuwa regulate.
Itatengenezwa ya wana maudhui.
Na kama leo kwa mfano leo nadhani kuna nani tukio linaendelea la hilo la content, nadhani atakuwepo naibu waziri pale na content creators wana hiyo ni trainings, ni seminar, sijaikamata vizuri lakini inafanyika leo. Kwa hiyo issue ni sheria, mazingira. Content creator hawana mazingira, na ndio maana nimesema watu wengi ambao content creators wengi ambao wamedominate soko la Tanzania ni watu ambao wako kwenye tasnia fulani. Tayari mtu yuko kwenye tasnia yake, alafu ndo anatengeneza maudhui ambayo yanamfanya kuwa content creator. Na ndio maana nikasema wengi ni comedians, wanahabari na watu mashuhuri. Yaani mtu tayari ana jina.
Sasa mimi najiuliza, mimi mwanahabari tayari nina ithibati ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, nimesajiliwa na bodi. Wakati huo huo nafanya content creating. So mimi nitajisajili mara mbili kwamba ithibati na hiyo, yani ithibati ya habari na ithibati ya content creating, ama inakuwaje hapa? Yani
Itabidi iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa na kofia mbili. Yaani ni kama mbunge alafu ambaye amekuwa speaker.
Au amekuwa waziri.
Au amekuwa waziri. Lazima uwe na kofia mbili.
Kwa sababu inategemea habari.
Kwa sababu ithibati yako iko kwenye habari.
Hiki huu utambulisho wa maudhui inategemea utaenda kufanya maudhui ya aina gani.
Lakini hii ni content
lakini sasa ithibati na yenyewe inatambua mzalishaji wa maudhui. Ndio maana kuna producers ndo mtangazaji wa maudhui, lakini pia kuna broadcaster au multimedia. Ukisajiliwa kama multimedia, manake wewe you can do anything kwenye radio, kwenye digital, kwenye
Lakini Makrina, hizi ni profession you go to school for. Hii content creation base ina base kwanza tu na talent yako and your daily lifestyle ni tofauti.
ya mtu, yes.
Hapa kwetu kila kitu kiko kwenye mstari, kimetafutwa, kimethibitishwa. Huwezi kuchanganya hivi vitu viwili.
Unajua
Mimi natamani tumtafute waziri, mfano atuambie, mfano kwa watu ambao wako kwenye tasnia ya habari na wao wanapaswa kwenda kujisajili tena kama content creator, kwa sababu wanachofanya wao na content creator tofauti yao ni ndogo sana, ila kwa sababu mtu wa habari anafanya infotainment, anatoa information kamili, ana educate, anafanya vitu vingine hivi, na mtu wa content creator wanafanya but in a different way, yani tofauti yao ni ndogo sana. Sasa kwa nini mimi niwe na vitambulisho viwili viwili?
Kwa hiyo katika content creation hapo Macrina, naelewa point yako, hoja yako kwamba hapo tunamlenga mtu as an individual ama ile channel yake.
Lazima.
Sababu ingekuwa ni channel yake, I could understand unapohitaji usajili wa mbili au tatu tofauti.
Kwa sababu hata ithibati inanitambua mimi.
Lakini kama ithibati na kutambua wewe as an individual kwamba ni professional na naelewa hoja yako na pengine itajibiwa huko ki michango tena.
Anyway, mi nataka Noah anisaidie kitu. Kuna hawa vijana wetu hawa sasa wadogo zetu wako vyuoni na sasa hivi inajulikana ajira ni changamoto kila sehemu. Zamani tulikuwa tunalalamika tu changamoto ajira Tanzania, baada ya kufanya research tumegundua kuna nchi mpaka watu wanaandamana serikali iwape ajira. So ndo vinakuja hivi vitu kama content creation, serikali inatambua, inaweka nguvu, inawapa budget. Sasa huko unamshauri kijana anayetusikiza saizi yuko chuo, aingieje? Mwingine sasa they have simu anayo, si ndo kitendea kazi. Stand anaweza kununua hata 30,000 sawa, mic ziko mpaka za Kichina. Anaanzia wapi? Wanajuaje namna ya kutengeneza maudhui sahihi ya kuwawezesha wao kufanya iwe ajira na hata zile tools zile mtu naanzaje kupata watu sasa hivi zile numbers, lakini pia nawezaje kumonetize niweze kupata pesa, yani nafanya nini, nani anawapatia hii elimu?
Nadhani tuna vitu vingi vya kubadilisha kwenye yes, lakini tuna vitu vingi sana vya kuviupdate kwenye nchi yetu, kwa sababu kiukweli watoto ambao wanazaliwa kizazi Gen Z, yani Gen Z ni namna wanavyofikiria, namna ambavyo wanachukulia mambo ni tofauti na ambavyo sisi tulikuwa
Au ndo tusubirie wizara?
Millennium.
tunachukulia, na the way ambavyo hata namna ya malezi ambayo tulikuwa nayo sisi, unajua ni tofauti na sasa hivi. Alafu sasa hivi wanaona vitu vingi. Unajua sisi zamani ulikuwa uki question ni kosa. Kitendo cha kuquestion hilo ni kosa. Sasa lakini sasa hivi Gen Z they can question, wanakuuliza kwa nini hii, kwa nini sio hivi, kwa nini uitazame kwa mtazamo huu na sio mtazamo huu. Kwa sasa kitendo hichi kinapelekea sasa maswali yanakuwa mengi. Kwa watu ambao wanasimamia, lakini pia kwa wao wenyewe. Sasa kwa kijana ambaye yuko chuo sasa hivi na
Naomba nikukumbushe Gen Z wa Dar es Salaam ni tofauti kabisa na Gen Z aliyefaulu katoka Nangwanda sijaona kapata chuo UD hapo.
ni wa mikoani,
Mimi naamini kabisa wana utofauti. Ndio wote ni ma-Gen Z, lakini kuchanganua kwa huyu ambaye amesoma santi santi nini na huyu aliyetoka huko ndio ana smartphone yake ya kwanza ya low quality ni tofauti.
kwanza
Kwa hiyo hebu tujibu kwa niaba ya huyu ambaye ndo anataka sasa ajue.
ambaye nijizungumzie mimi wakati natoka mkoa
Wakati unatoka Mbeya.
Wakati unatoka Mbeya ndo unakuja Dar es Salaam chuo kikuu mara ya kwanza na umeshasikia kwamba kumbe naweza kupata pesa kutumia mitandao.
wakati natoka Mbeya. Okay. Yeah. Kwa naomba nimshauri Noah wa miaka 15, 16 iliyopita. Kijana ambaye yuko chuo. Jambo la kwanza la msingi kabisa ni hakikishe kwamba kwanza anavaa joho. That was my principle mimi wakati niko chuo. Nilisema kwanza nivae joho.
Cheti lazima tupate. Na cheti upate.
Hilo ndo jambo la kwanza. Na cheti ni ukishavaa joho maana yake una cheti.
Kuna wahuni wanachukua kama jua wenzao wanapiga picha, ana print.
Okay.
Ni content hiyo.
Haya, okay. Kwanza upate cheti.
Come with me to my graduation.
Ile certificate yako ya kwamba umekuwa certified, umegraduate degree, whatever, degree, diploma, certificate, chochote ambacho unasomea.
Kweli kweli.
Ukishapata cheti chako, sasa katika ule kwa sababu unajua kuna ule msemo unavyotafuta maisha usisahau kuishi. Katika ule mchakato wako wa kusoma, sasa ndo tunarudi sasa, angalia angle ambayo unaweza kutengeneza content ya kawaida nzuri ambayo watu wataifuatilia. Let's say wakati uko chuo unaweza ukawa unasema mimi natengeneza content za maisha ya wanafunzi wakiwa labda wanajiandaa na mitihani. Ndio inakaa content yako tu. Let's say mko group discussion au zile group za zile kazi za kupresent, ukawa una rekodi namna ambavyo labda mnaandaa kazi zenu pale. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inakuwa ni content yako, lakini uko katika part ya shule ili usome, lakini yes, lakini au unaweza kutengeneza maisha tu ya wanafunzi chuo, kuna ile kushare maji, unajua tunakunywa tunamimina hivi kwa juu.
Na maisha yako ya kila siku.
Inaweza ikawa ni content.
Au
Au ukatafuta content ya labda mtu ambaye anapenda sana shule, anashinda muda wote library.
unavoishi wewe labda kila siku unavoenda shule na unapotoka.
Yes. Kwa hiyo unakuwa uko kwenye course ambayo haikutoi mchezoni. Unabaki kwenye shule, mazingira ya shule, au struggle za kutafuta vi perfect na vitini mkiwa stationary.
Okay.
Yani Unatafuta maisha ambayo yanakuzunguka pale, na ndio maana nisema content ni maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ukiishi hapo, kwa hiyo utakuwa bado akili yako iko bado kishule, unaendelea na wakati huo unaendelea kusoma.
Okay.
Lakini pia kama umepata nafasi, unajua Dar es Salaam opportunity ni nyingi. Mtu anaweza akawa labda anashinda studio kuimba, mtu anaweza akawa labda anaigiza, mtu anaweza akawa labda anafanya vitu vingi. Yaani Dar es Salaam ina nafasi kubwa, ina vitu vingi. So kwa mtu ambaye anapata hiyo nafasi, labda ni instrumentalist anapiga, let's say labda drum au kinanda, unaweza ukawa unajirekodi wakati unafanya mazoezi. Unaweza ukawa unajirekodi wakati uko studio unaimba, kwa sababu mtu kama ana uwezo wa kuimba, hatuwezi tukamfunga eti usiimbe kwa sababu unasoma.
Okay.
Muda wake ule labda kurefresh, muda wake wa kupumzika, anaweza akawa anatumia muda huo kutengeneza content. Kwa nini afanye hivyo?
Okay.
Kwa sababu dunia sasa iko hapo.
Okay.
Hatuwezi tukamlazimisha muda mtu ambao alitakiwa afanye content tuseme akalale, kwa sababu sio dunia ile ya zamani. Sasa hivi umesoma umechoka, kalale au kacheze. Kucheza sasa hivi ndo mtu anafanya content, ndo kucheza yani. Ndo muda wake wa kurefresh huo. Au yuko anajifunza kitu, au ameenda studio, au ameenda sijui somewhere. Kuna hao watu wa tourists, watu wa adventure.
Wakituristi.
Mtu anaweza akasema tu leo naenda kuonyesha Mbagala laki tatu panavyokuwa.
God damn it. Chimakeke.
Anaenda unarekodi pale makelele yale, mazingira yale, jinsi yalivyo. Au unasema leo naenda Gongo la Mboto, moja ya eneo ambalo liko very populated Dar es Salaam hii. Kwa hiyo unaenda pale, unaangalia pale, unarekodi kutokana na unachokitaka.
Mbagala Gongo la Mboto.
Ukitoka hapo lakini una publish vipi na huna bando?
Ndo hapo.
Si umenielewa? Bando ndo hilo la kuungaunga. Bando tunanunua pesa kubwa, tunapata MB chache.
Bwana bwana.
Si umenielewa? Kwa hiyo yani
Kilio cha siku nyingine.
na ndio maana ilikuja ile, kama unakumbuka kipindi kile wakati Mheshimiwa Nape ndo waziri, issue ya Starlink ndio iliingia hapo.
Jana Nape.
Vurugu zilikuwa nyingi sana Twitter. Kwa watumiaji wa X wanaelewa, yani vurugu ilikuwa ni kubwa. Mpaka akasema Starlink wanatakiwa na ofisi hapa Tanzania, sijui mambo ni mengi. Kwa hiyo ndio maana narudi pale pale kwamba kuna vitu vingi kwenye nchi yetu tunatakiwa tuvi-update. Vikiwa updated mambo mengine automatic yanajiset.
Haya jamani, muda unatupa mkono. Wadogo zetu mnaotusikiliza sasa hivi, naomba mwingie Instagram, tafuteni
Presenter Nora.
Presenter Noah, mwambie tu bro, mimi Insta X wataenda baadaye.
Ama ex kule Presenter Nora.
Twendeni Insta tushambulie DM, yani leo atatujibu zote. Tumwambie bro, yani mimi niko shule nategemea boom, baada hapa sielewi.
Nataka niwe content creator.
Kwa hiyo naomba nije nikuone, nitakununulia hata soda kwa muda wako, ndio uwezo wangu kwa sasa. Nifundishe kama una mkataba tuandikishane kwamba nikitoboa nitakulipa fresh. Yani mimi nifundishe, kwa sababu I know the struggle ya kufungua page mpya Instagram ukiwa na zero na zero.
I can show you, mimi nimefungua page hii ina siku tatu hii hapa.
Oya.
Una watu wangapi?
Sasa
This sio watu, issue ni numbers. Unajua mimi siangalii followers, unaweza ukaiona hii hapa. Ina siku tatu hiyo page.
hakuna kitu kinasumbua watu kama kuona mtu ame screenshot dashboard.
Watu waliotembelea page yake.
Unajua pale kwa dashboard Unless uka screenshot dashboard yako ukaikia watu.
Si ndio?
Watu wanajiuliza amefikishaje? Watu wanaumiaga kwamba nawezaje? Sina mtu hana watu wengi. Mimi na watu sio 12,000 sio 10 na ngapi, lakini kuna muda dashboard yangu ina hit milioni 2.
Yes.
Sasa mtu anakuja anakuuliza, sister samani, unawezaje kupata hiyo engagement?
Sasa kwenye issue ya namba sasa hapo, kwenye issue ya numbers ni kitu ambacho watu wanapenda vitu vizuri. Alafu watu hawapendi vitu ambavyo ni viko too much concrete. Watu wanataka vitu simple, vitu vya pesa, kwa sababu maisha magumu.
Vipenzi. Watu wamechoka.
Yes, yani maisha ni magumu, stress ni nyingi, watu wana stress. Kwa hiyo mtu akitaka kuingia mtandaoni anataka kukutana na kitu ambacho kitamfanya relax.
Sana.
Sasa ukianza kumletea vitu vya vigumu itakuwa ni ngumu.
Wanataka maji ya kunywa ya baridi.
Labda mtu awe anatafuta information. Mtu kama anatafuta information ataangalia vitu vigumu kwa sababu anataka kujua kitu. Lakini mtu ambaye anaingia kwenye mtandao kwa ajili ya kurefresh, ukutane ndo unamfundisha ma finance hapo, sijui nini, hawezi kukuelewa. Ila kama anataka kujua about finance ataangalia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo issue ya mtu asiangalie followers. Nilikuwa namuonyesha hapa Macrina. Ina siku tatu, lakini mpaka sasa watu wameshaitembelea zaidi ya watu 13,000
Watu 13,000.
Kwenye pale kwenye dashboard pale.
kwenye dashboard. Sio, umenielewa? Ile ya presenter no ndo inafikaga.
Na watu wasichojua pale ndio panakuletea wewe biashara, by the way.
Yes.
Kwa kama dashboard yako ina hit, screenshot, post.
Post hata mara moja moja.
Post yani waonyeshe kwamba jamani, engagement yangu ni hii.
Ile ya Presenter Noah ndo inafikaga sometimes milioni 5, 7.
Ona mambo hayo.
Lakini followers sio wengi, kama 30,000 na ngapi hivi. Sio wengi.
Watu wanafikiri kuwa na watu milioni 100,000.
Na namba, watu wengi wanaangalia namba, yes.
Sio kweli.
Sio kweli. Namba zipo kwenye dashboard. Followers ni muhimu kwa sababu mtu akiona tu ana followers milioni 2, laki saba, ngapi, anachanganyikiwa, lakini namba zake ni ndogo.
Anachanganyikiwa, lakini unashangaa ana comment mbili.
Yes.
Presenter Noah, asante sana. Jamani vijana, leo mimi nimewapa zawadi hiyo Jumatano ya tarehe 25. Jamani, muikumbuke. Kama hujakariri kariri sasa, ingia Instagram page ya
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.